Tunashukuru sana. Baada ya maombi, nataka tuingie katika Biblia na nitarudia rudia mambo ambayo pia hatukuyasoma wiki iliyopita ili kwamba tukaweze kuelewa mambo yote kwa pamoja. Amen.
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 Msomaji, naomba uanzie na kile kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 19. Petro wa pili 1 mstari wa 19.
Petro wa pili 1 mstari 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Inasema nasi tuna lile neno la unabii
lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia
ambalo mkiliangalia kama
kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
mwafanya Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba hii pointi ikashikike vizuri, ndio pointi ya muhimu zaidi kuanza nayo, kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, na tukiangalia twafanya vyema mpaka ama nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia twafanya vyema zaidi, maana ni kama taa ing'aayo mahali penye giza mpaka nyota ya asubuhi itakapopambazuka mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ishikwe hiyo pointi, sababu tunaambiwa neno la unabii, pointi ya kwanza ni imara, pointi ya pili ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, na pointi ya tatu tukiliangalia twafanya vyema mpaka nyota ya asubuhi itakapopambazuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo the ending goal ama kipimo ama kitu ambacho ni cha muhimu zaidi tunachokilenga ni nyota ya asubuhi kufanya nini? Kuzuka katika mioyo yetu.
Yetu.
Mnanielewa? Kwa mfano niseme, na sisi tuna mahindi na tuko na mbolea na tutapanda na tulime mpaka mazao izae. Kwa hivyo ina maana kuwa kwetu na mbegu, kuwa kwetu na mbolea na maji ni mpaka tupate nini?
Sawa.
Mazao. Mnanielewa? Kwa hivyo unabii sio kwamba tu tunaleta kuonyeshwa chui ako na vichwa 7, ako na pembe 10, sijui mnyama yupi anaongea kama njoka, kuangalia Babeli, kuangalia vitu kadhaa. Lengo kubwa la unabii ni kutuelekeza mpaka Yesu Kristo anapotawala katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Lakini nilituelekeze mpaka tumpate Kristo na tujue nyakati tunazoziishi, ili hata anapokuja tuwe tayari tumeandalika. Kwanza nyota ya asubuhi ni nani? Maana yake nimesema Yesu Kristo. Nisomee 22:16 kitabu kile cha Ufunuo. Soma msomaji.
Ufunuo 22 mstari 19 16 nasema, mimi Yesu, Yesu, Yesu,
Wa 16.
Yesu.
Yesu,
Mimi Yesu nimefanya nini?
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika nini?
Makanisa.
Katika nini?
Makanisa.
Kuwashuhudia mambo hayo katika nini?
Makanisa.
Katika makanisa. Tuende.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Shina wa Daudi. Oh, kwa hivyo Yesu Kristo ndiye shina la Daudi na yeye ndiye nyota ya asubuhi yenye kung'aa.
Kung'aa.
Na tumeona neno la unabii linatuelekeza mpaka nyota ya asubuhi ikaweza kung'aa wapi? Mioyoni mwetu. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni kwamba neno la unabii ama unabii ni kutuelekeza kwa Kristo, kumtambua, kumdhamini, kuelewa kazi anayotufanyia na historia ya dunia, maana yake ametuelekeza. Amen.
Amen.
Amen. Asante, asante. Nadhani hiyo hoja imeingia kwamba unabii hatujakuja tu tuone papa, tuone nini, tuone mafundisho yapi, tuone Babeli. Sio hiyo tu, ni kwamba tuone na tuone basi Mungu alihitaji tufanye nini ndio tusikue Babeli. Babeli ilifanya nini ndio maana ikaanguka? Na basi upapa ulikosea wapi? Upapa una sera zipi? Na mbona Mungu anatuonya na kinyume na upapa? Na basi tunapotii na tunapojua tunaweza tukaelewa kweli Kristo ako karibu na tukajiandaa ili hata anapokuja tupate tuko tayari. Amen.
Amen.
Amen. Pointi ya pili ambayo ni ya muhimu ni kwamba unabii unawekwa kwa michoro.
Amen.
Unabii unawekwa kwa michoro. Sio eti sisi ndio wa kwanza kuileta kwa michoro, lakini Mungu aliamuru. Amen.
Amen.
Kwa mfano, nataka tuweze kusoma fungu mawili alafu tuingie haraka haraka katika fundisho la leo. Nipewe Habakuki 2:2. 2:2 Habakuki. Habakuki kuna unabii ambao anaonyeshwa ambao Waadventista wa Sabato waliweza kuuchambua katika enzi zao na ukaweza kuwasaidia hata kuelewa matukio yaliyokuwa yakifanyika. The charts zinaitwa the two table charts. Hebu soma msomaji.
Habakuki 2:2.
Ehe.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Nini? Ati?
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika ili asomaye
Vibao. Vibao. Ili asomaye apate kuisoma kama maji.
kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa Mungu kwamba mafundisho ya Biblia sana sana inapofika mambo na unabii yakaweze kuandikwa katika michoro, katika vibao, ili wanaoisoma waisome kama maji.
Amen.
Kiingereza inasema aisomaye aisome kama mtu anakimbia. Kwa njia nyingine ni kwamba iwe rahisi unaposikia mnyama ambaye ako na vichwa saba, angalau unaweza ukajaribu kufikiria vichwa saba zinakaa vipi na mchoro ambao unakaribiana na ule ukakuja kwa mawazo yako, ndiposa angalau ikaweza kuwa rahisi kuelewa. Amen.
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 Na hii ndio request ya mwisho kwamba nafurahia kwamba kuna wanaona wako na kalamu na karatasi, mnafanya jambo nzuri. Na wale ambao hawana, najua mko na notebook ambapo mtaandika hata kama ni kwa simu. Kwa nini? Katika kitabu kile cha Isaia, fika pale msomaji. Katika kitabu kile cha Isaia 30 mstari wake wa 8, Isaya anapewa mambo ambayo anafaa kwenda kuambia wana wa Mungu, lakini wana wa Mungu walikuwa wamekuwa wakaidi, wapuuzaji, mpaka Mungu akasema wacha ujumbe huu peanwa kwao kwa namna hii, iandikwa kwa vibao na wasiokuwa na vibao waandike kwa vitabu vyao, ili wakuje kurejelea majira ya siku za usoni. Ama wakati si tutamaliza leo kufunza, hatutakuwa siku yote na kesho na kesho kutwa. Wakati utakapoenda unaweza ukaona kitu na useme hii kitu ni kama tulifunzwa kanisani. Ilikuwa ni sabato gani? Hebu niende nikathibitishe kama vile ambavyo nimesikia ndivyo ambavyo nilivyofanya nini, nilivyosoma. Hatuendi kuona Waberoya kwamba baada ya kujifunza wangeenda kuchunguza maandiko hayo wadhibitishe kama ilivyofunzwa ndivyo ilivyo kweli. Amen.
Amen.
Nisome msomaji, soma, nipe habari.
Nasema, haya, enenda sasa,
Haya, Isaya anaambiwa haya, enenda sasa uka
andika neno hili katika kibao
andika neno hili katika kibao. Na ndio maana mara mingi huwa mnaona tunatumia vibao kuandika na nini, lakini kwa leo kwa sababu tuna michoro tutaendelea na andika neno hili katika vibao, ichore mbele ya macho yao,
mbele ya macho yao, lichore katika kitabu
lichore katika kitabu ili ajili ya majira yatakayokuja.
ili liwe kwa ajili yatakayokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu.
Amen. Sahihi.
Isaia ni 30 mstari wa 8. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kwamba wakati ambapo watu wanapopewa njumbe wakaweze kuzinakili mahali ambapo majira yanayokuja wanaweza wakayathibitisha kweli. Tulisikia uchumi utaharibika. Tulisikia kwamba huu mwaka japo watu wanasema ni mwaka wa mibaraka, kuna hatari zinazokuja. Je, ni kweli? Tunasikia alama ya mnyama 666, ni kweli na ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yakaweza kuandikwa na kuchorwa katika vitabu kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Amen.
Sidini ilikuwa ni nia ya kwanza kama introduction. Kwa hivyo tunaweza tukaanza sasa katika kuangalia mahali tulipoachia. Nataka tuangalie sehemu ambayo sasa leo tunaangalia. Siku ile tulijifunza kuhusu mnyama, na maanake nishauliza maswali nikapata mnajibu, nataka tu niyarudishie haraka. Alafu tuangalie leo, nataka tuangalie mnyama wa pili na sanamu ya mnyama. Na hapa kwa sanamu ya mnyama mchunge sana hapa. Hapa ndipo mambo yote yako. Wacha tutaona. Mnyama, tuliona kuna wanyama wawili katika kitabu cha Ufunuo. Mnyama wa kwanza ni huyu mnyama ambaye anaonekana, ni huyu mnyama ambaye ako na vichwa saba.